Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala imamil mursalin habibina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tayyib. Ayatuha talibatu, hana waqtu darsina fi fanni ilmi sarfi au ilmi tasrif. Kwa hiyo umefika muda wetu katika fani ya ilmu ya sarfa. Wa kama kuntunna tatadhakarna, na kama mnavyokumbuka kwamba mazilna bado tupo fi ismil fa'ili, katika kuizungumzia ismul fa'ilu, si ndio? Kwamba tulizungumza huko nyuma kabla ya kuingia darasa leo kwamba tuko kuzungumzia ismu alfa'il, jina la mtenda, si ndio? Kwamba tukasema kwamba ismul fa'ilu ni jina ambalo linaundwa mushtaq, linapasuliwa au linanyambuliwa kutokana na kitendo. Na tukasema tu kwa ufupi, kama mnakumbuka, waznuhu, uzani wake wa kutengeneza ismul fa'ilu ni neno fa'ilu, tafsiri yake mwenye kufanya. Tushafahamiana hapo eh? Ingawa tulisema inaweza kuja ismul fa'ilu ikiwa ni ya mwanamke, utaongeza ta umarbuta, hii te utaiongeza, si tatizo. Kwa mfano unapewa filu jalasa, amekaa, hichi ni kitendo, si ndio? Tunataka kutengeneza ismul fa'il, ukisema jalisu zani fa'ilu, maana yake jalisu, hapa ushaunda neno jipya, unaitwa jalisu, mwenye kukaa. Tushafahamiana? Lakini asili ndio maneno ni hali ya kiume. Kama mwanamke ismul fa'il yake ipo jalisatun, mwenye kukaa mwanamke, utaongeza. Lakini mfumo wa ismul fa'ilu ni uzani wa fa'ilu. Tushafahamiana hapo eh? Au kama qaraa, amesoma, nataka kusema msomaji au mwenye kusoma, qariun, mwenye kusoma, si ndio? Ndio tunasema qariul Qur'an, au vipi? Au filu dhahaba, amekwenda, tunataka kusema mwenye kwenda, dhahibun, mwenye kwenda. Akiwa mwanamke ismul fa'il usisahau itakuwa tu dhahibatun, lakini hii na hii zote ismul fa'il. Hii tena imekuja kwa sababu mwanamke. Na ndo tunasema hivi kwa sababu ukirudi kwenye Qur'ani kama hutozijuilia unaweza kusema ismul fa'il hata hazimo. Kumbe kwenye juzu ya amma mna nyingi sana, nyingine ziko kwenye hali ya kike tu zimeongezwa te mwisho. Tushafahamiana hapo. Sasa kwa filu hizi sahihi, kama mnakumbuka tulizungumzia hivyo. Hapa tunarudi ile kwa ufupi kabisa, kwenda kuna mtu tulimwacha njiani. Lakini tukasema kwa vile filu zina maumbo tofauti kama binadamu tayari hapo eh? Kwamba nyingine binadamu wengine wazima, wengine wanaumwa, na filu ziko zinazoumwa. Tukasema filu itakapokuwa ajwa, filu itakapokuwa mfano kama qama, amesimama, filu hizi zinaitwa kitaalamu ajwa, zinazo harfu ya ila hapo kati. Au filu nama, au filu swama, filu kama hizi maana nazo ni herufi tatu. Tulikuwa tunazungumzia yani ismul fa'il ya filu zenye herufi tatu. Hizi, hii alifu inakuja kubadilika inakuwa hamza. Uzani ni hufailu, kama qama tutasema qaimun, mwenye kusimama, ndo tulivyosema, si ndio? Kama nama amelala, tunataka kusema mwenye kulala naimun, inaana hii alifu hapa inakuja hamza. Kama swama, swaimun, mwenye kufanya nini? Kufunga. Tushafahamiana hapo eh? Na hata ile filu yenye hamza kati, kwa mfano filu saala, hata filu yenye hamza kati inakuwa sailun, mwenye kuuliza. Hawezekana mwenye kuomba, maana filu sala ameomba, wameuliza. Sawa. Tukatoka hapo tukazungumzia zile filu ambazo zina naqisu, kitaalamu zina mapungufu, ina maana filu zenye ila. Kwa mfano filu rama, zile zinazoalifu kama hizi za kupinda, rama. Filu qala, amekanga. Filu saa, zile zinazoalifu mwisho. Au filu daa, shaziona hizi. Hizi tukasarama, rami, mwenye kulembea, si ndio? Tukasema inajuzu ukaiondosha ya, ukasema ramin, mwenye kulembea, pia inajuzu. Qala, amekanga. Qali, mwenye kukanga. Inajuzu kusema qalin, mwenye kukanga hivyo. Na saa, sa'i, mwenye kwenda. Ushaiona? Inajuzu kusema sa'in ukaondosha hiyo. Daa, dai, mwenye kulingania, maana filu daa amelingania, ameita au muhitaji.
Inajuzu kusema da'in au filu raa, amechunga. Ushaiona hiyo? Raa, rai, mchungaji. Au inajuzu kusema ra'in, kwa sababu hadithi kullukum ra'in, yote ni wachungaji, kwa maana inajuzu kusema rai ukaiweka yao. Kwa ufupi darsa ilikuwa ni hivyo. Sasa leo darsa ya leo ina maana ukipeleleza, juzi tulizungumza ismul fa'ilu ya filu zenye harfu tatu tu, sawa hapo eh? Sasa swali linakuja, hal yumkinu an nasugha ismal fa'ili mimma fawqa thulathi? Je, inawezekana kuziunda ismul fa'il kwa filu zilizo zaidi ya herufi tatu? Aljawabu naam, jawabu ndio. Lakin as-sualu alhamu, swali muhimu, kaifa yuswaghu, zitaundwa vipi? Ndiyo swali letu la leo. Tushafahamiana? Kwa leo tunatengeneza, hebu tusemeni kidogo tayari, ismul fa'ili mimma fawqa thulathi. Ehe, kutakuwa kuna qaidatun, sheria au tunaita sawghuhu, kutengenezwa kwake. Tutatengeza vipi ismul fa'il, jina la mtenda, mimma fawqa thulathia, kwa filu zilizo fauka, juu zaidi ya herufi tatu. Herufi tatu tumeshaona uzani wake ni fa'ilu, si ndio? Lakini sasa hizi filu ambazo ina maana kuanzia harfu nne, si filu tumesema ni mazidi, zinaweza kuongezwa herufi mpaka sita, na hakuna filu ilo herufi saba mpaka hapa tutaziunda vipi ismul failu zake? Ndiyo swali muhimu. Kwa hiyo ismul failu mimma fawqa thulathi, kwa filu zilizo zaidi ya herufi ngapi? Tatu. Ina maana kuanzia nne mpaka ngapi? Sita. Intabih jaidan, intabihi jaidan, kwa makini vizuri. Sheria rahisi kweli kweli. Tunaingia kwenye kitabu, anasema mimma fawqa thulathi, na kwa zile filu ambazo ziko zaidi ya herufi tatu, tunamaanisha nne mpaka sita, ala wazni mudharihi. Sikiliza hiyo sheria muhimu kweli kweli, qaida. Yani hizi hutengenezwa vipi? Ala wazni, au tunaweza tukasema kwamba yuswaghu, yuswaghu hutengenezwa ala wazni, tayari hapo mudhari'ihi hutengenezwa juu ya uzani wa ile filu mudhari'u yake. Tushafahamiana hapo Biibdali, biibdali, kwa kubadilisha harfi, biibdali harfi, kwa kubadilisha harfu almudhari'ati, harfu ile ya filu mudhari ambayo inakuwa ni ye kama tutakavyoiona hapo, kwa kuibadilisha nini? Miman, hali ya kuwa ni mimu. Hiyo mimu malmumatan, ikiwa ina miman malmumatan, mimu yenye dhumma. Tushafahamiana hapa Wa kasri, na kuiweka kasra, ma qabla akhirihi, ile herufi iliyo kabla mwisho wake. Mithlu, mfano tutaiona kwanza, tutoi mfano kwenye kitabu tutaona. Kwa hiyo tunajiuliza kwamba vipi tutaitengeneza, au je, inawezekana kuitengeneza ismul fa'il, jina la mtenda, kwa filu inayozidi herufi tatu? Jawabu ndiyo. Sasa itatengenezwa vipi? Hii sheria inatakiwa ya akilini mwako, ni sheria rahisi, qaidatun basitatun jiddan. Tayari hapo ni rahisi mno. Anasema inatengenezwa yuswaghu, inatengenezwa ile ismul fa'il, maana yake jina la mtenda, ala wazni mudhari'ihi, juu ya uzani wa fi'il mudhari'u yake. Yani sisi tuna kitendo kilichoongezeka herufi, kwa mfano af'ala, tutaona tu hiyo fi'il mudhari'u yake hiyo, hapo ndipo inapotengenezwa, lakini kuna mageuzi, mapinduzi yatafanyika. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo inatengenezwa, kwa mfano tuna filu, tuchukule, hebu tuje huu uzani hasa uzani husika. Kwa mfano tuje filu arsala. Arsala, ametuma. Arsala, bila shaka hii ni filu mazidi imeongezeka 1, 2, 3, 4, uzani wa rubai huo afala, si ndio? Sasa tunaambua hii ndo kama filu kama hii na zitakazoongezeka 5, 6 tayari tutaziunda vipi ismul fa'il yake? Zingatia sheria, yani zote sheria ni hii moja.
Yuswaghu ala wazni mudhari, hutengenezwa juu ya fi'lu mudhari yake. Haya, kwanza tujiulize, arsala mudhari yake nini? Yursilu, si ndio? Yursilu, yursilu anatuma, arsala ametuma, amepeleka ujumbe. Sasa tunaambiwa kwamba ismul fa'ilu yake inatengenezwa kwa upande wa fi'lu mudhari. Ndo hii hapa. Je, ndo hapa itakuwa ni ismul fa'ilu? Hapana, tufanye mageuzi, mapinduzi. Ndo tunaambiwa biibdali, kwa kubadilisha harfi almudhari'at, harfu ya mudhari. Kwani harfu inaonyesha hii yursil, kwani fil mudhari herufi gani? Ni yau, si ndio? Kwa hiyo kwa kuibadilisha hii iwe vipi? Mima madhmuma, tena kwa ni mimi mwenye dhumma. Kwa hiyo baada yu tunasema mu, itasomeka mu, si ndio? Wa kasri ma kabla akhirihi, na kuiweka kasra herufi ya kabla ya mwisho, sio herufi ya mwisho, herufi ya kabla ya mwisho itakuwa ni ipi hapa? Herufi ya kabla ya mwisho sini. Kwa bahati nzuri toke hapo ina kasra, tutaiacha. Mursilun, mwenye kupeleka, mwenye kutuma. Hapo ndio ishakuwa ismul fa'il. Kwa hiyo kumbe ile mudhari unaweka mimu yenye dhumma, ukesha ile herufi ya kabla ya mwisho inapata kasra. Kama ina kasra kabisa tena ndo tutaiacha. Kwa hiyo mursilu maana yake mwenye kutuma au mwenye kupeleka. Jina la ismul fa'il, mwenye kutuma au mwenye kupeleka, inategemea. Hiyo ndio inaitwa ismul fa'il. Chafahamiana hapo. Kwa hiyo ile fi'il wewe inayozidi herufi tatu, jua mudhari yake. Ushajua mudhari, hiyo alama mudhari ambayo itakuwa ni yao, itie ifanye iwe mimu, iwe ina dhuma hiyo mimu, ikisha na herufi ya kabla ya mwisho iweke kasra, hapo tayari umeshaunda ismul fa'il. Kwa hiyo hebu tuchukue filu nyingine, kwa mfano filu arshada. Tusemeni arshada, mudhari yake nini? Yurshidu. Arshada ameelekeza, yurshidu anaelekeza. Haya, tunaambiwa ismul fa'ilu ya filu inayozidi herufi tatu inaundwa kwenye hiyo filu mudhari yake kwa kuibadilisha hii herufi ya mudhari hii iwe mimu. Kwa hiyo itasomeka vipi? Na herufi ya kabla ya mwisho itiwe kasra, itasomeka nini? Murshidu. Ndio tukapata hayo majina ya watu, murshidu, mwenye kuelekeza, mwenye kuongoza. Hii ni ismul fa'ilu. Tushafahamiana hapo eh? Haya, tuchukua nyingine, ahsana, amefanya wema au vizuri. Ahsana, mudhari yake nini? Yuhsinu. Haya, ifanyeni ismul fa'ilu yake inakuwaje? Muhsinu. Kwa sababu tumesema hapa panawekwa dhumma, mimi mwenye dhumma, na huko hapo kala muhsinun, mwenye kufanya wema. Kwa majina yote kama mundhiru, muflihu, mudrik, yote yanatokea ismul fa'ilu. Mu'minu, musaddiqu, mudhakiru, zote ni ismul fa'ilu hizo. Tujifahamu mwenye kukumbusha itatoka inatokana na fi'lu dhakara. Kwa zote hizo ni ismul fa'il. Tushafahamiana hapo. Sasa tumeleta uzani mmoja tu. Hebu turudi kwanza kwenye kitabu uzani tuliopewa, kwa sababu hapa tunazizungumzia fi'lu ambazo zinaongezeka, hatujalishi herufi tano wala nne wala nini. Kwenye kitabu tumepewa fi'lu ijtamaa. Mama ana ijtamaa, ijtamaa maana yake nini? Wamekusanyika, ndio ikapeleka neno ijtimaa, mkusanyiko watu, ijtamaa. Mudhari ya fi'lu ijtamaa, khumasi herufi tano, 1 2 3 4 5, uzani wa iftaala huo, si ndio? Kwa ijtamaa mudhari yake nini? Mudhari yake nini? Yajtamiu, si ndio? Wanakusanyika, yajtamiu. Na tunaambiwa ismul fa'ili ya fi'lu inozidi herufi tatu kuanzia 4 mpaka 6, hapo ikitembea kati iwe 5, inakuwa ni hiyo fi'lu mudhari yake, lakini kwa mapinduzi ya kwamba mabadiliko ya kwamba hii herufi ya mudhari ya u inabadilishwa inakuwa mimu, si ndio? Kwa hiyo yajitami itasomeka moji, herufi ya kabla ya mwisho inapata nini? Kasra, itasomeka mujtamiu, mwenye kukusanyika. Tushafahamiana hapo eh? Ehe, mujtamiu, mwenye kukusanyika. Na hata kama itakuwa mujtamiani, wenye kukusanyika wawili, mujtamiuna, kwa sababu ismul fa'il inaweza kaja wili, kaja wingi, sio tatizo. Lakini kama ismul fa'il itakuwa ni ismul fa'il tu. Tushafahamiana hapo eh? Ha, kwa sasa tuende kwenye filu za filu ndio hapo kwenye ijtama mujtami, mwenye kukusanyika. Haya, tukapewa filu istajala. Kwenye kitabu tumepewa filu istajala. Istajala ameharakia. Herufi 6 hiyo, si ndio? Istajala.
Hapo tumesema mtu abadilishe kwenye kitabu, imeandikika shakli mengi ya makosa. Istajila iwe istajala hiyo. Istajala ameharakia kitu au ameharakisha. Mudhari yake nini? Yastajilu, anaharakia au anaharakisha, inawezekana vyote vyote. Haya, tunatafuta ismul failu, na ismul failu tunaambiwa njia rahisi kabisa ambapo ikiwa hiyo filu, yani unaitafuta filu mudhari yake, hiyo alama ya mudhari wenyewe ambayo itakuwa ni unaiondosha, unaibadilisha, unaiweka mim mwenye dhumma au vipi? Na harfu ya kabla ya mwisho inatakiwa iwe na nini? Kasra. Itasomeka mustajilu, mwenye kuharakisha au mwenye kuharakia, inategemea. Tushafahamiana hapo. Ukimwambia mtu wa Kiarabu ana mustajilun, mimi ni mwenye haraka. Akiwa wa kike mustajilatun, mwenye kuharakia mwanamke. Ushaiona hiyo? Mustajilatun. Maswali ya kuwa ta marbuta ismul fa'il kuingia te itakuwa ni kesi tu za kwa sababu ni imekuja katika hali ya kike. Mifano tupo kwenye kitabu ishaisha, lakini sasa hapa nitaweka filu tofauti kama jinsi tulivyosema hichi kitu kwamba wewe utatakiwa uilete kwenye nini? Kwa sheria kwanza ifahamike vizuri. Kwa hiyo unapotengeneza ismul fa'il, na mbele inshallah utakuja mtihani huko, litakuja swali ulete ismul fa'il ya filu zifuatazo. Mtakuwa mna herufi tatu zile za mwanzo tulizosoma, mtakuwa mna filu zilizoongezeka herufi. Sasa hapo inabidi utumie taaluma yako sasa. Ukipewa filu, kwa mfano filu andhara, ameonya, ujue hiyo itabidi ismul fa'il yake nipate mudhari yake. Andhara yundhiru, kwa itakuwa mundhiru, mwenye kuonya. Kumbe rahisi. Tufahamiana hapo eh? Mwenye kuonywa awe anakuja. Hiyo inaitwa ismul maf'ul, hiyo kesi maalum inakuja mbele yako. Kwanza tupo kwenye ismul fa'il. Sasa natoa mimi kuna filu maalum, kwa sababu mizani ya filu zinazoongezeka zipo nyingi. Sisi tutapeleka ismul fa'il, si ndio? Haya, kwa mfano, kwa hii ni kama inaitwa at-tamrin, zoezi. Tutakuwa tuna filu, kwa mfano filu hasada, wamefanyana uhasidi. Tutakuwa tuna filu nyingine, labda filu allama, uzani huu wa shada, allama. Na tutakuwa tuna filu kwa mfano labda taallama, nazichukua zote mbili, allama, taallama. Na filu ya nne tutakuwa tuna filu labda filu istaraha, amepumzika, filu istaraha, istaraha. Na filu ya tano tutakuwa tuna filu takhasama. Haya, swali pengine linakuja, hati isma alfa'ili, hati isma alfa'ili min hadhihi alaf'ali, lete ismu fa'ili kutokana na vitendo hivi, si ndio? Hasada, wamefanya na uhasidi. Bila shaka hapa ni mazidi, imezidishwa zaidi ya herufi tatu. Tushafahamiana zote hizi hapa filu. Allama, amefundisha. Taallama, amejifunza. Kuna tofauti, kuna watu hawajui kuzitofautisha hizi filu. Allama, amesomesha. Taallama, amejifunza. Tushafahamiana. Istaraha, amepumzika. Takhasama, wamegombana, ndo wamehasimiana. Sasa mimi ninachohitaji ni ismul fa'ilu tu ya filu hizi. Nani atanambia moja kwa moja? Maana tena sasa hapa hatuundi, ni sehemu ya mtihani. Tutafahamiana hapa eh? Tumesema kumbuka sheria, filu ikizidi unaitizama mudhari yake, unaibadilisha ile harfu ya mudhari unabadilisha kuwa ni mimi mwenye dhumma, na harfu ya kabla mwisho unaweka kasra. Tayari hapo eh? Hasada eh? Nani atajaribu kuipeleka filu hasada? Anaambia ismul failu yake wenye kuhusudiana. Hasada mudhari yake nini? Kwani hasada yuhasidu, si ndio? Mudhari yake ni yuhasidu, wanahasidiana. Haya, kwa hiyo ismul failu yake tunaambua hiyo mudhari yake hii ya unikuibadilisha iwe dhumma, si ndio? Mimi mwenye dhumma itasomeka vipi? Itasomeka muhasidu. Muhasidu, wenye kuhasidiana.
Hasid au mwenye kufanya uhasidi, inaweza tegemea kaje. Allama, mudhari yake nini? Allama yuallimu, anasomesha. Sasa tunamtaka yule mwenye kusomesha, ndio ismul fa'il. Anakuaje hapo? Muallimu. Kwa hilo neno muallimu tunaloliona, mwalimu, muallimu, sio kwamba limekuja tu, hilo limeundwa, inaitwa ismul fa'ilu, mwenye kusomesha. Tushafahamiana hapo? Haya, taallama, amejifunza, mudhari yake yataallamu, anajifunza, si ndio? Haya, mwenye kujifunza mutaallimu. Ehe. Ndio maana ile hadithi ikasema dunia yote, dunia imelaaniwa isipokuwa utajua Mwenyezi Mungu na vilivyo ndani yake, wa alimun wa mutaallim, na mwalimu na mwanafunzi. Maana yake mutaallim mwenye kujifunza. Tushafahamiana hapo eh? Mtu anaweza kuuliza a anta muallimu am mutaallimu? Ana mutaallimun, lastu mualliman. Kwa hiyo mwalimu mwenye kusomesha, mutaallimu mwenye kujifunza. Zote hizi ni ismu alfa'il, lakini za filu tofauti tu. Moja, muallimu inatokana na allama, kwa sababu yuallimu hapa tunaambiwa ibadilishwe mimu yenye dhumma na harfu ya mwisho kabla ya mwisho iwekwe kasra. Haya, istaraha, amepumzika, fi'il mudhari yake yastarihu, si ndio? Yastarihu, anapumzika. Haya, mwenye kupumzika ismul fa'il ndo tunaitaka hapa, unabadilisha ya, inasomeka vipi? Mu, inasomeka mustarihu, mwenye kufanya nini? Kupumzika. Tunafahamiana hapo eh? Sasa angalia hapa, taallama ya taallamu, hapa ilikuwa ina fatha, lakini tushambo hata kama ina fatha iwe huku iwe unaitia kisra, mutaallimu ipate kasra. Kwa sababu unaweza kuuliza mbona zile nyingine zilikuwa zina kasra kasra tangu huku? Ndio maumbo yake. Ino kasra ndo unaiacha kabisa, itakuwa ndio imefanyika hiyo. Lakini ile ambayo ziko filu hapa itakuwa zina fatha, wewe ufuate sheria wa kasri ma kabla akhiri, utie kasra fa kabla ya mwisho. Hiyo kwa ufupi kwa ndo darsa ya juzi. Na filu mbalimbali unaweza ukapeleka, lakini wewe zingatia tule filu mudhari ndio utakayoitengeneza ismu fa'ili yake kwa kuibadilisha hiyo harfu ya mudhari ambayo inakuwa aghlabu ni ya mimu, lakini hiyo mimu ina dhumma itasomeka mu, badala kwa ya ya au yu itasomeka mu, ikisha na harfu ya kabla ya mwisho ile ya hicho kitendo ukakitie kasra. Hapo utakuwa umeshaunda jambo jipya kabisa. Tushafahamiana hapo eh? Ehe. Naam, hal nastamiru am la? Tuendelee au tusiendelee? Sasa inapiga hodi ismul maf'ul, ingawa juzi tuliwahi kuigusa kwa mbali hivi kiasi. Naam, hal nastamiru am la? Tuendelee au tusiendelee? Au nastamiru qalila? Adhunnu an nastamira qalila, nadhani tuendelee kidogo. Kwa hiyo tumeshamaliza ismul fa'il kwa hatua ya kwanza, tushafahamiana. Sasa kinakuja kitu chengine ambacho kina mfanano na kitu hicho kidogo, lakini ni tofauti. Tusemeni ismul maf'ul. Ismul maf'uli, ehe, maana yake jina la mtendwa. Jina la nani? Maf'ul so mtendwa. Ehe, tumetoka jina la mtenda, yule aliyetenda jambo. Sasa tunaingia jina la mtendwa. Tushafahamiana hapo eh? Sasa ma huwa ismul maf'ul? Ni nini ismu maf'ul? Ismu maf'ul kama ilivyo kawaida huwa ismun mushtaqun, ni jina linalonyambuliwa, kupasuliwa, ishtaq. Kwa hiyo ismul maf'uli hatuipati isipokuwa inatokana na kitendo. Tushafahamiana kama ilivyokuwa ile ismu alfa'il. Tuko kwenye sarfa. Sarfa ni fani inayojihusisha na uundaji wa maneno. Tushafahamiana. Tulisema kwamba maneno yanapofanywa ishtiqaq, mnyambuliko, yani kupasuliwa na maana tofauti. Hata kwenye Kiswahili ukisema cheza, chezeka, chezwa, chezea, tofauti maana. Kwa vile vile kwenye sarfa tunapolitoa neno kitendo likaje sulfailu likaje ismafulu, tafsiri tofauti. Huwa malhadaf, lengo ni nini? Lengo tunaposoma kwenye Qurani, kwenye hadithi, hivi vitu vimo ili mtu aweze kutafsiri kwa ismul fa'il itafsiriwe ki ismul fa'il, Iliyokuwa ismu maf'ul taswiki ismu maf'ul. Kwa lengo kubwa kwenda zote hizi elimu za lugha kusaidia tafsiri, na kusoma kwako kwa urahisi. Na tuseme kweli, kusoma elimu za dini bila hizi fani za lugha ni kama umepotezwa sehemu kubwa sana. Tutafahamiana hapo eh? Ni kama umepotezwa kwenye sehemu kubwa. Kitabu kidogo unaweza ukasoma pengine ukatimu miaka 5 tayari, kwa sababu inakuwa kuna kazi mbili, uhifadhi neno, uhifadhi maana, na hiyo maana uhifadhi ulivyoambiwa. Ukipotea kidogo hujui sasa vya kurejesha vipi. Ikibadilishwa dhamiri tu tayari maana hujui tafsiri vipi. Tutafahamiana. Kwa hiyo ni kusoma elimu za dini bila lugha. Yani hizi ni kama tunasema kama ni yani hapa kama ndo unafunuliwa macho, unajengewa msingi hata kuweza kuja kujisomea mwenyewe. Tutafahamiana hapo eh? Kwa ni muhimu mno kweli kweli. Kwa hiyo ismul maf'ul, ismu maf'ul wa ismu mushtaqun ni jina linalo pasuliwa ima kunyambuliwa. Ukitafsiri hiyo ni saa yadullu, linalofahamisha hili jina, yadullu linalofahamisha ala man, jua yule ambaye, ala man, jua yule ambaye, waqa alaihi, kimetokezea juu yake. Waqa, kitu kutokezea. Ukisema waqa alhadithu, imetokea ajali. Waqa alaihi, kimetokezea juu yake. Kimetokezea nini? Au limetokezea juu yake alfilu, tendo fulani. Hii ndo maana ismul fa'il. Bas, ismul maf'ul, afwan. Ismul maf'ul huwa ismu mushtaq. Yadullu, linalofahamisha, ni jina ambalo alama juu ya yule ambaye waqa alaihi, limetokezea juu yake alfilu, tendo fulani limetokezea juu yake. Ndio ismul maf'ul, jina la mtendwa. Ile kule tuli ismul fa'il ni jina ambalo limepasuliwa, lakini ambalo linaonyesha juu ya yule aliyefanya lile tendo, huku juu ya kile kilichofanywa kifanyiwa lile tendo, kwa maana hii ndio ismul fa'il. Sasa kuna kitu kwenye kitabu kiandikwa kama maktubi. Kama ukisema neno maktubu, maktubu kwa sababu uzani wake mkuu ni huu, tutauona hapo mbele. Maktubu yani mfumo wake kama huu, sio uzani. Maktubu maana yake chenye kuandikwa. Lakini hapa ndo kabla kwanza kuona hili neno kwanza kwa ufupi kabisa tuone tu, tuje kitu kinaitwa swauhuhu. Tusemeni swauhuhu. Swauhuhu maana yake kuundwa kwake. Tutaiunda vipi ismul maf'ul? Sasa vile vile filu zitakuwa ziko hali tofauti. Ziko ambazo zinaumwa, ziko ambazo haziumwi. Kwa filu za kawaida ndo anasema yuswaghu ismul maf'uli, hutengenezwa ismul maf'uli min alfili thulathi, kutokana na kitendo kilicho harfu tatu. Zingatia vizuri hapa, tunaiunda vipi? Anasema yuswaghu, hutengenezwa nini? Ismul maf'ul, yuswaghu ismul maf'uli, hutengenezwa ismul maf'uli, ismul maf'uli min alfili thulathi, kutokana na kitendo min alfili athulathi, kutokana na kitendo chenye harfu ngapi? Tatu. Kumbuka tunaanza tatu kama kawaida ilivyo. Na unaweza kwa nini tusizungumzie kitendo chenye harfu mbili? Ndiyo, kwa sababu kwa Kiarabu hakuna kitendo kinacho harfu mbili. Tutafahamiana hapo eh? Ela tatu. Mtu anaweza kuleta akaona, mbona kuna filu inaitwa habba, amependa, mbona ina mbili hiyo? Hizo sio mbili. Hapa yenye shada pana mbili. Asili hii filu ilikuwa hababa, hababa. Lakini ndo hii sasa bei moja ikachanganywa hapa ikawa ni kama moja, lakini kitaalamu hizo sio mbili. Tushafahamiana. Au filu shadda, amekaza. Sio kwa sababu mbona anaziona mbili dana hapa pana mbili, asili ilikuwa shadada. Hizo dali zilikuwa mbili. Kama lalla, amepotea, asili zilamu zilikuwa mbili. La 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 ndo asili. Kwa ndo maana hapo tunasema tunaza tatu. Haya. Kwa hiyo sasa yuswahu ismul maf'ul min alfili thulathi, hutengenezwa ismul maf'ul kutoka filu zenye harfu ngapi? Tatu. Tukasala neno almabni majhuli liache, halina ulazima hapo. Ala wazni, jua uzani. Weka mata hapa, ala wazni, jua uzani. Jua uzani gani? Hapa ndo tunapopataka. Kwa sababu kila mtu inshallah ataunda ismu maf'ul ya filu, atataja filu mwenyewe, ataja ismu maf'ul. Kwa hiyo ala wazni, jua uzani gani? Uzani tusemeni maf'ulun. Maf'ulun. Ehe, huu ndio skani yetu. Kwa maf'ulu kwanza yenyewe mwenye kufanywa. Tutafahamu maf'ulu mwenye kufanywa. Kwa hiyo kama tuna kitendo cha kawaida unaiga kwa kupitia uzani huu moja kwa moja, unaitwa nini?
Maf'ulun. Tutafahamiana hapo eh? Kwa hiyo mithlu kwa mfano, tumepewa mithlu kwa mfano. Mithlu kwa mfano, tuna filu tuseme ni alima. Alima maana yake nini? Amejua. Kwa hiyo kama ali kwa mafuulu tunasema maalumu. Tusemeni maalumun, itakuwa chenye kujulikana. Maalumu na mafuulu zani hapa. Tushafahamiana hapo eh? Kitu hichi maalumu bwana. Haya, saraka, tusemeni saraka. Saraka maana yake nini? Ameiba. Saraka, ameiba. Haya. Masruqun, tusemeni masruqun, chenye kuibiwa. Ndio ismu maf'ul. Sauzani ni maf'ulu, si ndio? Masruqu chenye kuibwa. Nikitaka sasa mwenye kuiba, sariqu, ile ya juzi tulioipita ismu fa'il tulioipita. Ndio kuna ile aya sariqu wasarikatu, mwizi mwanamume na mwanamke, fakta wadiya, kateni mikono yao. Ismul fa'il kule. Na ndio maana utapokuja mtihani wetu inawezekana ngaja ngakuletea aya Qur'ani kakwambia upigie mstari, nitaiandika chini ya ismul fa'il au ismul maf'ul. Inaweza kuja ukaiona mara nyingine, maana hayo mambo ndio yamo tayari hapo. Alima maalum, mwenye kuchenye kujulikanwa. Saraka ameiba, masruku chenye kuibiwa. Katupa mifano, alikuwa hana haja kama alivyo kitabu kurefusha sana, kwa sababu tuko kuizungumzia yenye harfu tatu. Ama yenye zaidi ya harfu nne, hiyo tutakuja kuzungumza darasa ifuatayo. Kilichobaki hapa ni kwa ufupi tutoe mifano tu, nitoe fi'lu au si kama niandike fi'lu kesha kila mtu achague yake. Tayari hapo kuna fi'lu moja inaitwa akala. Zoezi hilo za unatengeneza sumafuli. Akala amekula. Kuna fi'lu jalasa, jalasa. Tuko tuna fi'lu jalasa, tuna fi'lu qaraa, tuna fi'lu dhalama. Fi'lu tutapata kibao. Kuna fi'lu fataha, na fi'lu shariba, tuna fi'lu tabakha, tuna fi'lu hazijatimu kwa idadi yenu. Kuna fi'lu fahima, kuna fi'lu samia, kuna fi'lu dhabaha, kuna fi'lu ghalaqa. Haya, nadhani zinatosha hizo, si ndio? Kwa hiyo kumbuka kwamba tunatengeneza ismu mafauli, jina la mtendwa. Kwanza kwamba tukasani jina linalotokana kutokana na jina linalopasuliwa linaloonyesha jua kile kilichotendwa tendo. Lakini inatengenezwa vipi? Tukaanza kwanza ile ismul fa'il ya harfu tatu. Darasa inayokuja tutajazungumza kama ile tuloishia ya inayozidi, tutakuja kuona inatengenezwa vipi. Lakini tunaanza kwa zile filu zenye harfu tatu, hizi filu za kawaida zisizoumwa, filu sahihi, filu zima zinaitwa. Kwa hiyo swahu ismul maf'uli, kutengenezwa ismul maf'uli min alfili thulathi, kutoka filu yenye harfu tatu, inakusudia ile as-sahihi, iliyokuwa sahihi, si ile ila yenye ugonjwa. Ala wazni, juu ya uzani, maf'ulu. Maf'ulu tafsiri yake nini? Chenye kufanywa. Kwa hiyo alima amejua, maalumu chenye kujulikana. Saraka ameiba, masruku chenye kuibiwa. Sawa. Haya, pana filu nyingi kweli kweli. Sawa hapo. Akala, nabda bik ya ukhti Asma, tunaanza huko. Akala amekula, chenye kuliwa. Bisura, haraka haraka. Akala amekula, chenye kuliwa, ismu mafuli inakuwa vipi? Naam, ipo suratul Fil hiyo. Akala chenye kuliwa.
Maakulun, si ndio? Chenye kuliwa. Sawa hapo eh? Maakulu, zani si tunapimia neno mafuulu. Akala maakulun, chenye kuliwa, si ndio? Kwa unaweza kusema at-taamu maakul, jamani chakula kinaliwa. Si lazima useme ukila taamu. Unaweza kutumia lugha fupi kabisa. Haya, jalasa. Ukhtipavu jalasa, amekaa, chenye kukaliwa. Majlusu, vipi? Upime kwa uzani wa mafuulu. Majlusu chenye, unaweza kusema albisatu majlus. Bisatu, busati limekaliwa tayari, albisatu majlus, si ndio? Qaraa, amesoma, chenye kusoma inakuwaje? Maqruun, si ndio? Almau maqruun alayhi, maji yamesomewa. Haya. Dhalama, amedhulumu, aliyedhulumiwa madhulumun, aliyedhulumiwa. Akiwa dhalimu dhalimu, ndio tushasema ismul fa'il itakuwa madhulumu, aliyedhulumiwa. Fataha, amefungua. Maftuh, albabu maftuh, jamani mlango uko wazi, umefunguliwa. Adukanu maftuh, duka liko wazi. Au alhanutu maftuh. Shariba, amekunywa. Mashrubu, kilichonywewa. Alasiru mashrubu, jamani juisi shanywa zamani, mashrubu, mashrubun. Tayari hapo eh? Tabakha, amepika. Matbukh, kilichopikwa. Allahmu matbukh. Haya. Fahima, ukhti mkasi, fahima mafhum, kilichofahamika. Ndio mwalimu anauliza mafhum, maana yake hal mafhum, kimefahamika. Haya, samia masmu, kilichosikiliwa, sijui tayari hapo eh? Dhabaha, amechinja, filu dhabaha madhbuh, kimechinjwa. Ghalaqa, ghalaqa mnajua maana yake nini? Amefunga. Fataha amefungua, ghalaqa amefunga kama kitu. Ghalaqa maghluq, albabu maghluq, mlango umefungwa. Adarsu maghluq, darasa jamani kwanza imefungwa. Kwa hizo zinaitwa ismul fa'il. Sasa kwenye Qur'ani leo itaongezeka kazi ya pili kwamba mtu atafute ismul fa'il na ismul maf'ul kwenye juzu ya amma tu. Sawa hapo zimo tayari hapo. Raha yake hapo, tusubiri nzuri tuje tuione na hiyo inayopanda harfu tatu. Tufahamiana hapo eh? Na harfu tatu haitokuja kuwa na tofauti na ile harfu tatu inafanywa vile vile, mimu inakuwa inadhuma isipokuwa tu ile harfu ya kabla ya mwisho tutambua wa fathi, kutia fatha. Kule ilikuwa wa kasri, huku wa fathi. Kama ilikuwa mursil, murshidu itakuwa murshadu, mursilu mursalu. Kwa fatha tu zitakuja kupishana padogo sana, lakini kwa ujumla kwamba hizo ndo zinaitwa ismu alfa. Kwa filu laana, amelani, mal'unu, amelaaniwa, si ndio? Anta mal'unu, wewe umelaaniwa, itakuwa ismu fa'il, si ndio? Kataba maktubu, kimeandikwa. Rajaa marjuu, tayari hapo eh? Tayari hapo. Kharaja makhruju, tayari hapo kimetolewa. Kwa nadhani kwa leo inshallah annaktafia bihadha alqadri, tutosheke na kiasi hicho. Wa idha hayana Allah, Mungu akituweka hai, sanastamiru fi darsi almuqbil, tutaendelea darsa inayokuja ghadan biidhnillah. Wa fi nihayati hadha almataf la yasauni illa an ashkurakunna ghayat alshukri, bal nashkur jamia almutabiina almustamiina lihadhihi alqanati aynama kanu fi alalam, mutamanina lahum wa lakum hayatan saida wa ilman nafia wa rizqan wasia wa shifaa min kulli marad wa hirzan wa hifdhan min kulli sharri bani adam wal jan. Wa dumtum tayyibin wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqai fi darsi al-muqbil insha Allah.